Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba kung'ara pande zote za dunia, walikuwa wakiweza kujivinjali kwa ushindi ama kwa ubingwa ambao waliweza kuupata msimu huo wa makombe matatu, pia na kuweza kuondoka wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu pia mpya umeshaanza, umeweza kushuhudia Yanga wanashika nafasi ya pili pale, tofauti ni magoli tu, lakini pointi na mtu wa kwanza hazina tofauti. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa kwa msimu huu pia Yanga wanaonesha nia ya dhati kwamba wanahitaji. Ukiachana hivyo, mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, pia Yanga ni miongoni mwa watu ambao wanatarajia kuweza kutinga hatua ya makundi kwa mchezo ambao unaofuata dhidi ya Al Hilal. Wamejipanga sawa sawia kwa ajili ya kuweza kufanikisha kuweza kuondoka na ushindi mnono kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa inapofika kule Sudan waweze kumaliza shughuli. Yanga wana kikosi kipana na wamejizatiti kwa kila namna kuweza kuhakikisha msimu huu wanakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano hayo makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu muda si mrefu kuna taarifa ambayo imetoka kutoka shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, wakiweza kutoa taarifa mpya kuhusiana na klabu ya Young African. Kumbuka huko nyuma Yanga ilikuwa na matatizo mengi sana kabla ajaja kocha mpya, nazungumzia ajaja mwekezaji mpya hapa, nazungumzia si mwingine bali ni GSM. Unafahamu hapo nyuma Yanga iliweza kupitia wakati mgumu sana, ikaingia kwenye madeni, ikaingia kwenye migogoro na makocha na wachezaji kuhusiana na masuala ya kuweza kuidai klabu ya Young African kwamba hawajaweza kuwakamilishia kile ambacho nakiita kwamba ni namna ambavyo wanadai kwamba pesa zao. Sasa kulikuwa na kesi ya madai ambayo iliweza kufunguliwa kule shirikisho la soka barani Afrika CAF dhidi ya kocha Luis Eymael ambaye aliwahi kuifundisha Yanga kwa muda mfupi, hakukaa muda mrefu sana, aliweza kuifundisha Yanga. Unaambiwa kwamba kocha huyo alikuwa anaidai Yanga na Yanga wakaifikishana mpaka shirikisho la soka. Sasa leo hii imetolewa maamuzi ya mwisho kabisa ya shirikisho la soka barani Afrika na kuweza kuipiga rungu zito klabu ya Young African. Unaambiwa aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Luis Eymael ameshinda kesi dhidi ya waajili wake wa zamani Yanga kwa kuvunja mkataba bila kuwa na makubaliano. Yani Yanga walivunja mkataba na kocha huyu pasipokuwa na makubaliano ambayo yaliweza kuafikiwa kwa pande zote hizi mbili. Hivyo Yanga wanatakiwa kumlipa kocha huyo Luis Eymael kiasi cha dola shilingi 148,000, ukizi calculate ama ukiweza kuzileta kwa kibongobongo, pesa hizi ni zaidi ya shilingi milioni 340, na Yanga wamewekewa kabisa na mwisho wa kulipa deni hilo ama faini hiyo, wanapaswa kuweza kulipa ndani ya siku 45. Hapa ni sasa na mwezi mmoja na siku kadhaa kuanzia leo, ama Yanga huenda wakutana na kifungo kizito kweli cha kuweza kufungiwa masuala ya usajili kwa madirisha matatu. Kwa hiyo Yanga hii ya GSM, Yanga hii ya moto kweli kweli, sidhani kama watashindwa kuweza kulipa shilingi milioni 340 kuweza kumlipa kocha huyu ama wafungiwe madirisha matatu kuweza kusajili. Yanga hawezi kubaliana hilo swala. Kwa hiyo hii itakuwa kwao imeshaisha, na hii sio swala la kukaa hata kamati ya Yanga sijui kuhusiana na nini na nini. Kwa Yanga hii tuna imani kwamba deni hili watakwenda kulilipa.